Sasa hebu niambie, kutoka nyumbani kuja Dar, kutangatanga kwa marafiki, tukio gani unalikumbuka ambalo lishai kukutokea kwenye utangatangaji wako huo kwa marafiki huyu kwa rafiki huyu, mpaka kiasi kwamba ulikaa chini ukasema, Mungu nisaidie sasa nitoke niende nikapange kwangu?
Tukio la mwisho ambalo nalikumbuka ambalo ni kubwa, nakumbuka nilikuwa kwa rafiki yangu usiku, naumwa, afu nimelala sina hata mia. Na sina hata mtu wa kusema naweza nikampigia simu anisaidie. Yule rafiki alinifukuza usiku.
Alikufukuza usiku akikwambiaje?
Alinifukuza nyumbani kwake usiku. Akaniambia naomba uondoke, kuna mtu anakuja.
Na kwa kipindi hicho kabla hujamalizia ulikuwa na umri gani?
Ilikuwa nahisi ni 2019.
2019.
19.
Hii na 24. Ina maana kama ulikuwa na miaka 24 hivi au 23 nyuma huko. Ehe, akakwambia kwamba
Akaniambia kwamba niondoke, kuna rafiki yake anakuja. Na kumbe alikuwa sio kwamba kuna rafiki alikuwa anakuja. Alimkodi mpaka mtu akamleta pale ili ionekane kama ndio huyo mtu. Ikabidi mimi nikaondoka saa 5 na naumwa.
Na unaumwa.
Nakumbuka siku hiyo sina hela, nilikuwa na shilingi 500. Nilitembea mpaka nikapanda gari mpaka Kariakoo. Nimefika Kariakoo, ikabidi nimtafute rafiki yangu mmoja, nikamwambia mimi nakuja. Sikutaka kumuelezea ambacho kimetokea. Nimefika Kariakoo, sina nauli ya kunitoa pale kwenda Kimara.
Kimara.
Nilimkuta kuna kaka alikuwa anauza fenesi pale Kariakoo gerezani. Nikamwambia kaka samahani, yeye mwenyewe hakuamini.
Hiyo ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa inaenda kwenye saa 5
Saa 5.
Usiku.
usiku. Nikamwambia kaka samahani, naomba unisaidie buku tu nifike Kimara. Yule kaka kuamini, akasema dada, mbona ninavyokuona hivyo sio kukosa buku au umekuja unataka kunitapeli au kuna kitu unataka kunifanyia?
Buku.
Nikamwambia hapana kakangu, yani nina shida. Naomba nisaidie buku nipande mwendo kasi nifike Kimara. Kweli yule kaka akanipa ile buku. Alivyonipa buku mimi nikafika mpaka Kimara.
Muuza fenesi ambaye zile fenesi ni 1500
Muuza fenesi.
1,000, 1,000.
sijui kile kidude
1000.
Kidu 1000 1000.
1000. Kwa hiyo kile kidude kimoja akakusaidia.
Mm.
Ehe.
Basi alivyonipa mimi nilipofika pale Kimara nikalala kwa yule rafiki yangu nikatoka. Baada ya kutoka na nilipitia wakati mgumu sana kile kipindi. Kanifika stage nikasema ngoja niombe msamaha nirudi nyumbani.
Nyumbani kwenu.
Ni kweli wakanisamea nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani lakini maisha ambayo nilikuwa naishi pale sio maisha, yani ni maisha ambayo ni kama nimetupwa, nimesuswa. Kwa hiyo kila kitu nijifanyie mwenyewe.
Hapo nyumbani.
Hapo ni kwa baba na mama.
Hapana. Kuna kaka yangu yuko Banana. Kwa hiyo nikaa nakaa naye kule. Kwa hiyo ikafika stage kuna siku tena niliumwa.
Huko kwa kaka tuko kwa kakaako.
Mm.
Nimeumwa sina mtu wa kunisaidia.
Na kakako yupo?
Yupo. Yaani wifi yangu alikuwa ni mtu ambaye kaka akimwambia usifanye kitu fulani na yeye kaka hafanyi.
Hafanyi.
Mm.
Anamsikiza mkewe.
Batuli kafanya kitu fulani na yeye anasema sawa kafanya, anamsikiza mkewe.
Mm.
Kuna siku mimi nimeumwa mule ndani, sijala tangu asubuhi na ninameza dawa. Nina mdogo wangu anaitwa Zuu.
Mm.
Yule nilikuwa nakaa naye pale. Kuna siku yeye alikuwa anafahamiana sana na Mkali. Mkali wenu.
Mkali wenu.
Yeah. Mkali wenu kuna siku alikuja, Zuu aliniposti kwamba naumwa. Yeye mkali wenu akasema nataka nije nimuone dada yako.
Mkali wenu huyu huyu.
Mkali tena.
Huyu.
Mkali tena.
Ah, mkali ndo mambo yake eh.
Basi alipokuja pale alikuwa yani kama rafiki tu hivyo, amekuja rafiki wa rafiki wa mdogo wangu basi hivyo.
Na wewe unafikiri angekuona sio kichuno angekuja.
Na yeye.
Eh.
Fanya mchezo na mkali nini?
Basi amekuja, walikuja tatu. Walikuja Mkali na rafiki yake hapo hapo.
Hapo hapo kwa kaka yenu hapo. Mm.
Akaja na rafiki yake pamoja na mwanamke mmoja hivi.
Mm.
Walipokuja kaka akapewa taarifa kwamba Batuli kaleta wanaume.
Kwamba bwana huyu kaleta wanaume. Hiyo kipindi unaumwa hapo.
Kaka naumwa hapo.
Mhm.
Kaka no kusikiliza no nini. Batuli beba kila kilicho chako
Ondoka.
Uondoke.
uondoke.
Umenikosea heshima.
Hapo wazazi wako Batuli wako wapi?
Baba yuko Tanga, mama yuko Ifakara.
Okay.
Nikabeba vitu vyangu. Usiku ule nikasema jamani sasa mimi naenda wapi sasa hivi sina pa kwenda. Mkali kabidi akanichukua.
Oyo mkali huyo hapo.
Mkali wenu huyu hapa gagagagaga.
Akateka. Eh.
Mkali wenu kipindi hicho anatokea wapi?
Kipindi ana mke, anaishi na mke wake.
Anakaa wapi hapo?
Anakaa Mbezi.
Anakaa Mbezi. Wewe unakaa wapi?
Mimi ndo nilikuwa nakaa Banana.
Yaani katoka Mbezi mpaka Banana.
Kaja
Mpaka banana
Fanya
Banana.
kaja
masiara nini we?
Yule kiboko.
Kaona profile.
Ndio kiboko kabisa yule.
Na ile gari yake ya pink ile.
Kipindi hicho alikuwa bado hana gari.
Alikuwa na gari eh.
Alikuwa hana gari.
Aya, tuambie sasa baada ya hapo mkali wenu ikawaje?
Akachukua bajaji. Mhm.
Baada ya hapo ikabidi Mkali akanichukua.
Maana una makazi hapo.
Sina makazi, sina pa kwenda.
Kashukuru Mungu.
Kunichukua Alikuwa anaishi na mke wake Mkali.
Haina neno, haina neno. Endelea Batuli, tunaongea tu sisi si wachombezaji. Ndio maana tuko hapa.
Basi inabidi Mkali akanipeleka nyumbani kwake anapoishi yeye na mke wake. Kile kitendo alichukua ni kama kunisaidia. Sina pa kwenda usiku.
Ndio.
Basi ikabidi akanichukua mwanamke wake kile kitu akupenda, akahisi.
Hakupenda. Sasa mtoto mkali kama wewe unaingia naye vipi ndani?
Sasa.
Mimi mwenyewe hapo ningeruka samba sote na msamba mbwa.
Yaani dida kweli mimi nakuletea nakwambia mke wangu huyu dada yetu wa kazi.
We tulia we baba, mmetokea wapi kwanza ndo mmefika humu ndani?
Ehe.
Yaani maswali yangekuwa kede kede.
Basi ikabidi akanichukua tukakaa ile usiku ziliruka chupa, yani zile chupa mwanamke nyumbani kwake mwanamke anasema kwamba hapana.
Nyumbani kwake. Unaona maneno hayo?
Kipindi hiko mke wake anaitwa nani, mwanamke wake alikuwa anakaa naye?
Alikuwa anaitwa, kuna dada mmoja nimemsahau jina.
Okay. Hiyo kabla hajakuoa wewe sasa mkali.
Atajijua mwenyewe.
Sio kunioa mimi.
Ehe.
Hajamuoa hapo.
Sasa yeye mkali
Mimi
Maanake hao washakuwa pamoja eh.
akukubaliana na mke wake before hujafika.
akukubaliana naye kwa sababu ile situation imetokea tu, yani ile vup.
Yaani yule kichwa chake yule bwana.
Atulie sasa tumalizie.
Tuendelee.
Hey, kawaje Batuli?
Basi ikabidi sasa ngumi ugomvi nyumbani na mke wake, ikanibidi sasa mimi nitoke.
Ni mkali wenu. We mwenyewe upo sasa.
Mimi nipo.
Ataenda wapi?
Yaani chupa zinarushwa, mimi na Mkai tunafanya kazi ya kuzikwepa. Yaani chupa zinarushwa.
Yaani umetoka, yani bado unaumwa, umefukuzwa kwenu, machungwa yani unakuja kukwepa chupa.
Naumwa, nimefika kule tena hivyo hivyo.
Watu wanapitia mengi sana, eh?
Basi nikatoka pale, ikabidi mimi sasa nikasema, nikamwambia Mkali, hapa siwezi kulala. Lolote linaweza likatokea. Ikabidi Mkali akatukodia kwa sababu alikuwa anakaa pia na kuna watu wake ambao alikuwa anafanya nao kazi. Ikabidi akatuchukulia nani lodge sehemu ya ile ile tunayokaa.
Noka.
Kwa hiyo tukaenda katika ile lodge, tumekaa kama wiki hivi.
Wewe na mdogo wako.
Mkali akawa na mimi na mdogo wangu.
Analipa mwenyewe mkali.
Analipa Mkali. Baadaye sisi tukamwambia Mkali tunataka tuende wapi, turudi mkoani.
Kwenu sasa Ifakara au Tanga?
Ehe, we. Tanga. Mkali akasema sasa kwa nini, na maana ndo mmeshindwa kabisa kuna nini kujitafuta mkapanga? Nikamwambia hapana, kwa sasa hivi sidhani. Acha nirudi kwanza nyumbani. Kweli Mkali akatusaidia nauli. Akatupa nauli, sisi tukarudi nyumbani.